Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Mimi naitwa Constancia Lima, ni mwajiriwa wa taasisi ya magonjwa ya mifupa na ajali MOI kama meneja wa utawala, huduma za hospitali na HR. Mimi mwaka 2015 katikati nilianza kujisikia vibaya hasa sehemu za kichwa, nikawa sielewi ni kitu gani. Kwa hiyo baada ya kuona matatizo kama hayo na pia nikawa najisikia sehemu za tumbo huku chini kunauma, basi nikaona kwamba niende nikawaone madaktari, nikaonana na medical director wa Muhimbili wakati huo ambaye alinipatia madaktari tofauti. Nikamwona daktari wa neurology ambaye yeye alivyoniangalia na kufanya vipimo mbalimbali ikiwemo kipimo cha MRI, basi akaniona kwamba tatizo langu la kichwa haliko kwa upande wake wa ile fani yake ya neurology, akawa ameniacha. Na siku zilivyokuwa zinaenda hali yangu ikawa inabadilika, ngozi yangu ikaanza kupata reaction, nikawa napata mabaka meusi meusi, rashes, na nywele zangu zikawa zinaanza kutoka, nikichana zinatoka. Nikabadilika kabisa sura, nikawa naenda kwenye hali ambayo sio nzuri. Sasa mkurugenzi wa Muhimbili akawa amesema kwamba sasa kama tumeshindwa kudiagnose hapa nchini, itabidi tukupatie referral ili uende nje wakaangalie zaidi. By the time naenda India, hali yangu ilikuwa imeshakuwa mbaya sana, na nilivyofika kule nikapata pneumonia kali sana. Kwa hiyo nikawa nimelazwa ICU kama mara mbili hivi, nikichekiwa, nilikuwa na hali mbaya, lakini Mungu mwenyewe alipenda nikaweza kuwa katika hali nzuri, nikarejea nyumbani nikiwa nimeshapewa na yale matibabu kwamba dozi yangu sasa itakuwa natumia hizo dawa kwa ajili ya kusuppress zile immune. Ukweli labda nilivyokuwa India sikuweza kuongea sana na madaktari kwa sababu nilikuwa na hali mbaya na hata wao wenyewe wasingeweza kunielezea zaidi. Naendelea na treatment hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwamba at least tatizo hili limeweza kujulikana, wananchi wakijulishwa kwa ajili ya hii na wakaweza kujua dalili mbalimbali, yawezekana wanaumwa na hawaelewi ni kitu gani, kama mimi ambavyo ilichukua muda mrefu sana kuweza kugundua hivi.
Kwa jina naitwa Leslie Ludovic Mambo. Binti yangu anaitwa Debra Tuzo Linda Leslie. Yeye alikuwa anaugua ugonjwa unaitwa lupus. Uzuri sisi kama familia tuliugundua ugonjwa, binti yetu anaugua ugonjwa toka mwaka 2013 alipokuwa anasoma Malaysia. Hiyo tiba kwa mtu wa kawaida sio rahisi kumtibu kwa sababu madawa yenyewe anatumia ni gharama kubwa sana. We are talking around 4 to 500 pounds. Kwa hiyo ni dozi ya mwezi mmoja. So ukiangalia kwa huku Tanzania ni vigumu mtu kupata hizo dawa na kuweza kuzitumia. Lakini tumemshukuru Mungu kwa sababu baada ya huyu dokta kufariki, naona sasa hivi tumekuwa na msimamo ama watu wameanza kuelewa lupus ni kitu gani. Maana binti yetu alikuwa akiugua tukimpeleka Muhimbili amezidiwa, wanakuambia mchukue hapa mpime CT scan, mfanyie hiki, mchukue blood test. Hamna mtu alikuwa anajua, they were just doing something known as a guesswork. Kwa hiyo unakuta mgonjwa ndo anamueleza dokta kwamba anaumwa na nini, badala ya dokta mueleze mgonjwa unaumwa na nini. Na kitu kuna ambacho kinaleta utata zaidi ni nini? Kwamba huu ugonjwa ukiwa mshirikina, kama huna hofu ya Mungu, utasema mtu ameniloga, kwa sababu symptoms zake ziko namna hii. Unaweza kuwa umesimama vizuri, dakika mbili umedondoka chini. Kwa hiyo unakuta mifupa imekosa nguvu.
Unaweza kuamka asubuhi unasikia maumivu. Na sisi kama familia tuliona experience ya ajabu sana, kwa sababu huyu binti alipoanza kuugua tulikwenda naye, tulikuwa tunatembea naye zile stage zote, kwa sababu ugonjwa wenyewe ni baada ile kinga ya mwili kukukinga wewe, ile kinga ya mwili inakuattack wewe, na inapofikia mahali sasa umezidiwa sana, maana unaishi kwa vidonge, vidonge unavyopewa sio tiba, ni vya kupunguza maumivu, unaona. Na inapokuwa mahali stage unaposema unafika kwenye acute stage, unakuta sasa unaanza kutafuna organ. Tunachosema tu sisi tunataka kuanzisha foundation ambayo ilishajitolea ya kufanya watu tujaribu kutangaza ugonjwa, watu wauelewe, waweze kuwa na positive thinking badala ya kusema nimelogwa na nini. Maana wako watu wengi tu wameshapata ugonjwa lakini hawajijui.
Sasa kwa sababu ambazo hata sisi au science haijaweza kujua, mwili wenyewe, ile system yenyewe ikaugeukia mwili wetu, inaitwa autoimmune. Ghafla inaanza kushambulia mwili wenyewe na inashambulia kila mahali, kwamba ni kwenye figo, ni kwenye moyo, ni kwenye tumbo, chochote kilichokuwa mbele yake inafikiria kwamba ni adui. Na tatizo ni kwamba hamna tiba maalum, kwa sababu hujui unatoa tiba kwa ajili ya nini. Kwa sababu ukiwa na bakteria nitakupa antibiotic, ukiwa na virus nitakupa dawa za virus. Ni bahati mbaya, kwa sababu kinapokutokea akienda kukuona daktari, na hata sisi tulifikiria hivyo kwanza, hakina tofauti kinapokuja kama malaria. Mtu anasikia kuchoka, anasikia homa kidogo, anasikia kutokuwa na hamu ya kula, jasho linamtoka. Kwa hiyo hata unapomuona mgonjwa, kitu cha kwanza kitakujia ni kwamba huyu amepata malaria ni. Kwa mnaanza kutafuta malaria muioni. Mnakwenda huyu atakuwa na typhoid ni, mnatafuta typhoid muone. Sasa ndo pale mnaanza kufunguka, hebu ngoja tutoke katika hivi vitu vya uchunguzi vya kila siku, ndo tulipo kuja kugundua. Data za research zinazoonyesha zinaanzia kwenye miaka 30 kwenda juu, 32, 35, na imeonekana zaidi kina mama ni wengi zaidi wanaoathirika kuliko kina baba. Na kwa sisi madaktari kwamba imefika wakati tufikirie nje ya malaria, kwa sababu sio homa zote ni malaria. Imefika kipindi sasa na sisi madaktari vile vile lazima tunatakiwa, kwa sababu ukija kliniki homa, mimi nasikia kichefuchefu, na hebu cheki malaria hapo, mchekeni BS ipo, BS hamna, labda muanzishie tu dawa.